Oh my God. Samahani mrembo, mtoto mzuri, mambo? Mbona uongei? Mbona ucheki? Eh? Ah, lakini sio tabu. Mwenzako macho yangu yalipokutizama tu, macho yangu yamepata nuru. Na kadri ninavyozidi kukutazama, najikuta naelea katika bahari ya huba lako. Mtoto? Na sekunde chache hizi ninavyokutazama, umefanikiwa kupasua kuta za moyo wangu mwenzako. He, aka? Sasa mbona unanizomea sasa mwenzako? Sasa lakini hebu turudi kwenye maandiko sasa na tuache kuzomeana kama watoto wadogo. Sijui umenielewa? Kiukweli kabisa Mwenyezi Mungu amemuumba binadamu katika umbile bora kabisa. Mimi niungane na maneno haya ya Mwenyezi Mungu. Siku ya leo najikuta ni mwenye bahati kabisa kukutana na mrembo kama wewe. Sawa eh? Hebu tulia sasa, unaenda wapi? Yaani unaonekana mtu fulani hivi mwenye haraka, jamani mrembo. Au mimi nachoongea hapa mwenzako naongea pumba, eh? Eh? Basi kama una haraka haraka hivi basi tufanye jambo moja basi. Hebu naomba nipatie namba zako za simu, okay? Na kama hautonipatia basi namba hizo za simu, kwanza naomba tafadhali nitajie angalau jina lako basi. Na kabla hujanitajia jina lako mrembo, hebu nifahamishe haya maeneo unapatikana maeneo gani hapa? Na tukimaliza haya maongezi kama itawezekana nikusindikize mwenzako basi, tuongozane pamoja. Maneno si hayo bwana. Jamani. Kibao hichi mara ya mwisho nilipigwa shule ya msingi. Mama na kibao hiki kinaitwa mbata hichi. Mama na kibao kama nyani. Sika paka pilipili, naona baka kai kinawaka na mwasho fulani hivi. Sika kinoa hichi.
Leo ndo naamini maneno ya marehemu Bob Marley. No woman, no cry. Dada, unalia nini mtoto mzuri? Jamani. Oh, mrembo, pole sana. Kumbe umepoteza hela. Hela ni muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu. Hususan mtoto kama wewe mzuri, upaswi kuanza kuhangaika unatafuta hela eti kwenye mchanga utakuja kupata humu kunguni, au wenyewe wanasema funza vidole, baadaye vinavimba, vinaanza kutoa usaha, mwisho wa siku unapoteza urembo wako wote, na hiyo sio nzuri. Sawa? Shh. Don't cry. Everything gonna be alright. Let me find your money. Stay cool. Pesa ikipotea inabidi utafute kama unacheza kula mbakishie baba, kwa sababu mchanga unakusanya sehemu moja. Kama unataka kuja kukusanywa na tipu.
Ikiwezekana unaweza kusema ile kula. Unaona? Kuna ile nyimbo wanasema bibi kajabwela tumbo kamsokota katumbaku bwila. Kajabwela tumbo kamsokota katumbaku bwila. Hii hapa.
Nimembamba.
Mbona kama dishi limeyumba? Kata hela. Lakini haiwezekani. Mtoto mzuri wa taila kama hivi. Anachekaje chekaje hivi jamani?
Asante.
Asante sana mtoto mzuri. Lakini wema niliokutendea ni mkubwa sana na haina haja ya kushukuru kwa sababu hiyo pesa niliyokupatia ni ya kwako mwenyewe. Wewe mbona una haraka hivyo wakati mimi naendelea kuzungumza mtoto wa kiume na nimetoka kuchezea mchanga hapa? Eh? Basi samahani. Tufanye hivi, naomba nipatie namba yako ya simu tupate kuwasiliana wakati mwingine kama tukihitaji kuonana, kwa sababu kutokujuana ndo mwanzo wa kujuana. Na kama kuna masharti yote unaweza kanipa kwamba muda huu nipige, muda huu nisipige. Usiku unajua kuna masuala ya kata wewe, kata wewe nini. Tukawa tuna chat tu kwa message. Eh? By the way unaweza kuniambia hata jina lako tukajuana. Mtoto fulani mweupe nini. Mambo kama hayo. Ndio. Mama wangu umeniponza. Mimi nakuja kuchezea konde ya design hii kweli jamani. Hapo ningekuwa sijamuona ningesema kanipiga teke. Lakini muona kabisa yule ni mkono. We! Mwanamke ana mkono mgumu ule. Yaani kapiga shavu. Mpaka limedegedeka. Unasikia hivi? Mifupa ya binadamu inalia kama plastiki.
Ah, mzee baba. Ah, mzee baba wewe yamekukuta majanga gani?
Sasa unaniuliza mimi tu, wewe mwenyewe umekuta majanga gani? Kwa sababu nakuona kama mimi mwenzangu, vipi shida?
Wewe acha bwana. Yaani mimi nimejichanganya leo. Nimejikuta nimeingia kwenye mikono ya mwanajeshi baba. Kumbe sijui alikuwa kuna wakati alikuwa ananiangalia hivi kumbe ananilia timing. Bwana kantia kofi hilo yani kaunganisha kwenye misuli na shavu. Kanikuta mimi nimedondokea upande wa pili. Wewe acha bwana.
Bora wewe umekutana na mwanajeshi. Mimi mwenzako nimekutana na mlinzi wa motoni. Ah, balaa baba. Si unaona hapa ni hata shavu langu lilivyo hivi.
Kuna vindevu vya hapa naona katoa.
Kofi hilo. Yaani kofi lake ile vidole vina kama msasa hivi vinachinja hivi.
Au umepigwa na radi labda hujajitambua.
Sio radi. Yaani kama mlinzi wa motoni.
Aha, mlinzi wa motoni? Au na wewe labda ulichanganyikiwa ulitaka kutoroka ni?
Yaani simaanishi kama mimi nilikuwa motoni. Nachosema hivi, yani lile kofi ni kama mlinzi wa motoni. Kwa sababu kofi gani inapigwa kama nataka kukimbilia peponi mimi naacha moto?
Wow.
Yaani roho mbaya fulani hivi, yani limebundwa. Yaani lile kofi lina volt.
Eh bwana.
Lina electricity wax 2000. Nilipigwa shoti ya mwili mzima kwanza. Nilizimia, nikakaa siku mbili, nikainuka kuja kuangalia kumbe nimekaa dakika 20.
Au umeona vibaya au radi?
Yaani mimi nikaona kama nimepitiliza siku, kumbe ni kofi. Sio radi.
Kofi hiyo.
Kofi kabisa hivi nimeliona. Yaani mimi kama nimepigwa na jini.
Lakini mimi naona tuachane na hayo. Umeona bwana? Mimi naona tuendelee kuvumilia haya maumivu.
Sasa
Endapo kama maumivu yatazidi sasa ndio tutamwona daktari.
daktari.
Umeelewa? Lakini sasa pamoja na yote lakini hujaniambia yani wewe yani kosa gani mpaka amekupiga hivi?
Wewe mmoja ananiambia kosa gani mpaka wewe umevimba shavu design hiyo na umepigwa na wewe mwanajeshi? Kisa nini? Umesimamisha gari Lugalo au umeenda kujisaidia haja ndogo pale kwenye senyenge zao?
Yaani haya ndo matatizo ya Watanzania. Yaani mimi namuuliza yeye swali na yeye ananiuliza mimi swali. Ndo matatizo yenu Watanzania.
Wewe sasa kila kitu unaniuliza sana, nataka mimi nikujibu tu. Wewe kujibu tunapishana pishana tu. Yaani unajikuta kama vile wewe ndo askari mkubwa unaniuliza mimi maswali, najikuta kama nipo kituo cha polisi, unanikata steam.
Kama nakukata mstimu basi wewe weka waya au transformer.
Au sio? Unajikuta mwenyewe umesoma au sio? Mtu mbavu bila mbavu hawezi kuishi. Labda saa nene.
Ah, jamani. Ti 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 ti. Ah, lo wewe. Tili tili ti ti tili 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 so sweet. Ah, ah, ah. Oh, tin tin tin. Ah. Tili tili ti ti ti. Wewe. Tili tili ti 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 tili tili.
Wewe abibi. Ah. Mwah. Asante sana, asante sana. Evi abe Mungu, Mungu, Mungu. Asante sana kwa penzi hili nimepata wewe umenipa bibi. Hivi sana, hivi sana. Ah, sasa wewe sasa. Bibi, nataka buchu. Ah. Ndio, yani ndio sio tukushika. Ah, nataka wewe ufanye hapa. Shukrani, shukrani kwa tulichofanya hapa hapa. Yaani hivi, umeelewa? Ah, ya. Ah. Ah.
Ama kweli, yaani kila kizuri hakikosi kasoro. Hatari.
Kile mtoto yupo konki. Mtoto mweupe. Nani atajua?
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Yaani duniani nimeamini kuna watu wana mikono mibaya, sikwambie mtu. Yaani mimi sijawahi kupigwa nikavimba kiasi hiki. Yaani mtu anakupiga kibao bado zitokea alama tu hivi navimba kama nimevilia jino.
Mimi hata sijui niongee nini hapo. Kwa sababu ujue mwanamke unaweza ukamuona hivi ni mrembo, unaweza ukamweka katika makundi ya wanawake wazuri kama kina Irene Uwoya, kina Jacqueline Wolper, kina Wema Sepetu, kina Shilole, Aunty Ezekiel. Lakini wewe mwanamke ana mkono mgumu kama mbao. Unaweza ukasema sijui alikuwa anataka kufanya nini kwenye haya mashavu. Sio anataka kutunua meno.
Ha?
Sio anataka kufanyaje.
Yaani hapo ngoja kwanza. Ina maana kuvimba kote alikutwanga ni mwanamke?
Alafu mbona maswali yako nimekwambia sitaki maswali kama askari magereza. Unajifanya wewe askari mpelelezi manake nini bwana? Unajikuta usalama. Mbona mimi sijakuuliza hilo shavu lako umevimbana nini?
Aha. Aha. Ndio nishakuuliza sasa. Lakini hamna shida yote, haina haja mimi wewe kukujibu. Twende nyumbani tukapumzike, tuvumilie mambo ya meno yanaendaje.
Sitaki maswali.
Ha?
Ehe. Wewe mwanamke njoo.
Ah, tulie basi taratibu basi kwanza.
Njoo wewe.
Unaenda naye slow slow kwanza.
Come, njoo, njoo, come. Kuja.
Yaani subiri kwanza bwana. Hapa njiani bwana.
Tulia wewe kelele. Umeniona? Kwa nini umenivimbisha shavu? Nakuuliza, kwa nini umenipiga kibao?
Kumbe na wewe ndio hivyo hivyo kama alivyonifanyia mimi.
Wewe pia umepiga na huyu?
Yaani alichokufanyia wewe ndio alichonifanyia mimi, ndio huyu, ndio wewe.
Kumbe mwanamke mkorofi. Alafu sisi wanaume tunaongea, wewe unatuangalia tu kama vikaragosi. Baada hata angalau uchukue itemu kutomba msamaha, jamani samanini niwakosea. Kweli?
Subiri kwanza, taratibu kidogo kwanza. Kidogo kidogo. Usiende hivyo, hebu shusha sauti yako kwanza. Mrembo kama huyu hautaki kumfokea kiasi hicho.
Huyu mrembo huyu. Mrembo huyu ana mkono mgumu, anakupiga kofi kama askari magereza yuko getini pale bwana jela.
Sasa na wewe ngoja kwanza, mtu anaweza akakupiga hivi hivi, lazima nawe kuna kitu utakuwa umemfanyia.
Wewe umemfanyia nini huyu?
Na
Mpaka akakupiga umemfanyia nini? Kosa gani?
mimi hapa kumpiga.
Wewe unajikanyaga kanyaga nini? Sema tu ukweli. Ah, mimi mwenzako huyu mwanamke nimemwomba namba na shangaa kap zoruba la kibao pwa mwingili, alafu huyo akajikataa zake. Huyu tumrudishie. Wewe hapa tunakurudishia, tunakulipizia. Hatulali na deni.
Baba
Chagua shavu hapo.
nisikilize, mimi swala la kumrudishia huyu haiwezekani. Yaani mimi nimpige mrembo msichana ninayempenda nimpige kibao? Ah, hiyo haiwezekani. Labda wewe unirudishie mimi hicho kibao. Sasa mnamvimbisha huyu namharibu shavu kwa mfano. Ah, siku kanikubalia huyu mimi nitamchumu kwenye shavu gani kama nimeliharibu?
Hii ili nao kama jinga zembwe zembweta.
Sio jinga.
Manake nini sasa hivi? Hebu kwenda wewe mwanamke sikiliza.
Kuna usalama kweli hapa?
Usalama Magomeni, na kama unaenda Temeke hivi iko pale Chang'ombe. Sema shida yako.
Lakini unaona kama kuna tatizo.
Tatizo ni huyu mwanamke. Ona alichotufanyia sisi. Kwa hiyo tuachie, nenda na safari zako baba eh?
Blaza, hakikisha unavaa element.
Huyu binti hapa ni jirani yangu, anaitwa Nuru.
Ah, safi. Kesi inaanzia hapa. Binti ni jirani yake na anaitwa Nuru. Hapa nisema kupigia hela. Sasa ushanielewa, kwa sababu kupiga kofi moja inabidi ugeuzie na la pili.
La kulia ndio.
Sasa hajapiga la pili. Ina maana hapa ni kesi.
Brother, tell me.
Hapa mnapomuona ni kiziwi na hawezi kusikia kitu chochote kile. Lakini vile vile ana tatizo la afya ya akili.
Wewe. Ah.
Kilanga komo.
Sasa kwa hiyo.
Tushavimba bure.
Yes. Kwa hiyo subiri, njoo basi kwanza alafu tuyazungumze.
Hebu tende kwanza.
Oh, jamani. Dunia ina mambo sana hii.
Vinachekesha lakini vinaogopesha.
Unajua mimi kilichonichekesha zaidi ni wewe kutumia nguvu ndugu yangu kumwaresti yule dada. Kumbe bwana, maskini ya Mungu, wahenga wanasema usilolijua ni sawa sawa usiku wa kiza.
Na usiku wa giza.
Kumbe bwana yule dada ni mtambo, akili hana.
Wewe ningejichanganya mwanangu mpaka huruma yani.
Alafu mimi kitu kilichokuwa kinanishangaza, umeelewa? Hivi yule ni mwanamke tu, anawezaje kupiga kofi kama lile? Au sio bwana? Mtu ukavimba kiasi hichi. Unaona shavu lilivyovimba hivi?
Unaona?
Unaweza kusema jipu la chizi.
Sasa yule si chizi.
Ndio chizi. Umeelewa? Wale machizi huwa kwa kawaida kitaalamu, umeelewa, kibiolojia wanakuwa na bakteria kwenye mkono. Kwa hiyo anaposhika majalalani, bakteria wale wanakuwa kwenye kiganja. Akikupiga ndio maana umeumuka kama hivyo.
Ah, kabisa ndugu yangu. Ila sasa unajua nini? Ila yule binti ni mzuri mwanangu. Huwezi amini. Yaani pale mimi ningejichanganya kumpiga sijui ningeika wapi mimi sura yangu. Unajua nini? Ukipiga naye picha yule mwanamke alafu ndio ukamwonyesha mtu mwingine umwambie huyu chizi, anakukatalia, anasema kabisa huyu sio chizi.
Sasa ndugu yangu, tufanye jambo moja basi la msingi tu. Nachokuomba tuachane na yule binti, yule ni chizi, tuachane naye. Sawa, tuongee tu mambo yetu ya msingi. Alafu kuna kitu kimoja hivi. Hivi tulivyoenda hospitali pale daktari ulimuelewa kweli?
Dokta mimi nilimuelewa. Alisema kwamba tukifika nyumbani tuchukue dawa tumeze, alafu tupumzike. Kwa hiyo maumivu yatapungua na huu uvimbe baadaye utaisha. Ila yale makorokocho aliyoandika pale nje mimi ndo sijayaelewa. Kwa sababu kama gari la mashindano nampiga msele.
Basi itifaki imezingatiwa. Mimi naona kwa nichukue fursa hii kwa kukwambia sasa twende tukapumzike.
Mimi siende kupumzika sasa hivi.
Kwa nini sasa?
Mimi bado niko ndotoni bwana.
Unafanya nini huko ndotoni?
Ndotoni hapa namuota Nuru. Namuona binti mrembo, mweupe, msafi kabisa. Yuko moyoni mwangu. Mimi nimemkubali yule mtoto.
Kweli no signal wewe. Yaani wewe ni no signal.
Ndo nini no signal?
Yaani signal maana yake yani wewe kwenye kichwa chako tayari kuna vitu vimejiboost, yani vimezibuka. Hivi wewe kweli wakumpenda yule binti kiziwi mwenye utindio wa ubongo? Wewe una akili sawa sawa wewe kweli?
Ngoja nikwambie baba, unakumbuka nyimbo ya Zedi Anthony ile? Alivyoimba ile anampenda binti kiziwi. Wewe unafikiri Zedi Anthony hana akili? Ana akili zake timamu, ila amemuona yule binti kiziwi lakini ni mzuri. Alafu acha kutumia maneno makali kumuita yule binti watu kiziwi sijui chizi. Huko mtaani kuna wanawake wangapi hawamfikii kwa uzuri yule Nuru? Na uchizi wake na huo ukiziwi wake. Sasa mimi kwa taarifa yako vile vile jinsi alivyo ndio nimezimika naye. Yaani hapa moyoni nimeshalavyuka.
Kwa hiyo wewe umempenda chizi yule. Wewe kweli wewe umepagawa wewe, akili yako wewe haiko sawa. Wewe umempenda yule au utakuwa wewe umemtamani?
Mimi nimemtamani yule.
Wewe umemtamani.
Wewe si ulikutana naye njiani pia ukataka kumtongoza akakupiga kofi au nani?
Sasa mimi nikwambie kitu usichokijua wewe, umeelewa? Mimi sikutambua kama yule binti ni chizi. Umeelewa? Alafu mimi ni ngumu sana kumpenda kiziwi kwa sababu mimi ni mzee wa kulalamika kwenye mapenzi na nini, umeelewa? Kwa hiyo nahisi nikilalamika yule hata nisikia. Hicho tukikaa akilini.
Ah, sasa sio wewe unayempenda, mimi ndo nampenda. Ndugu yako, rafiki yako, kaka yako, tupo wote tunaishi wote katika mazingira, mtu wako wa karibu. Kikubwa anachohitaji upande wako wewe, unisaidie yule Nuru awe wa kwangu basi. Ukimwona unamuita shemeji, na anakuita shemeji. Hapo wenyewe tuko bene bene, ndevu ndevu kama kambale. Akiwepo ile kidogo anafagia fagia, anasafisha choo, anafua mashuka, mapazia, anatufulia nguo, anatupikia chakula kitamu, tunajiramba, tunaishi katika maisha fulani hivi ambayo yanakaa kifamilia zaidi. Kuna mwanamke.
Namba unayopiga kwa sasa haipatikani. Jaribu tena baadaye.
Ila ukishaiwasha sasa kunakuja message, yule alikuwa anampigia amewasha simu, anapatikana.
Nainua mikono mama, ishara ya mapenzi ziwa.
Ndio hiyo hapo sasa, ndo yule pale.
Nimechoka kwa kifupi. Mimi bwana niache niende kulala na maumivu kidogo ya shavu, naona mishipa ile bado inalegea legea. Wewe baki na mtu wako.
Una ubinadamu.
Nanyosha mikono mama.
Wewe una ubinadamu. Wewe uko mtaani kuna wanawake wangapi machizi, wana watoto? Wewe unafikiri watoto wale ni wanani? Sina wanaume ambao wana akili kama sisi timamu. Sasa acha mimi nipambane naye. Mimi nitahakikisha yule Nuru mpaka anaongea. Oh, tabarani. Jamani. Dawa imekapi wewe?
Njoo umeze dawa bwana wewe.
Ngoja niwaze.
Kweli dishi limeyumba. Sasa hapa mimi nafanyaje mpaka tuweze kuelewana sana huyu mtoto eh? Lakini nakomaa hivyo hivyo mpaka kitaeleweka. Kwa sababu hata betri lenyewe likisha chaji linakuwa juani, ngoma inawaka. TV kizima inapigwa pigwa nyuma ba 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 ba. Napigwa pigwa nyuma, napigwa pigwa nyuma, inaleta mwanga, watu wanaangalia. Njoo. Nani? Nakuvalisha pete alafu unavaa shela, mimi navaa suti. Alafu cheza. Njoo mara moja tu bana. Yaani mtoto kumkosa. Cheka alivyokaa pale mtoto. Wewe chizi gani hana hata kovu? Hajawahi kuumia chizi. Hawa anajifanyisha huyo. Wewe. Je, nifuate pale pale. Njoo mara moja. Vipi?
Wewe bwana wewe unaulizaje wewe tomato kwa muuza chips ndugu yangu? Wewe si unamwona yule? Yule ni chizi. Kwa hiyo kivyo vyote lazima atakuwa anapenda michezo ya kitoto. Si umeelewa sijui eh? Ehe. Kwa hiyo kaa chini hapo tulia nikuonyeshe ni jinsi gani ndege anavyonaswa kwenye ulimbo.
Kwa hiyo hapo yani kama unarudisha utotoni.
Eh? Ndo mapenzi hayo. Hapa tunacheza mdako.
Aya.
Na hapa na kete nimejiandaa.
Kama ulimbo huo. Hapo sawa.
Nimejiandaa.
Au uko full. Sasa pale nakwambia unajifanya unanikataa na nini? Mimi najua mwanangu wewe huwezi kunitupa.
Umeona eh?
Chuma chetu kile.
Kwenye pool table kuna kitu kinaitwaje cheupe kile?
Nani king.
King, bado king.
King. Hiyo.
Yeah. Now, sasa hapa kinachotakiwa sasa unarusha, unadaka.
Unarusha haina haja ya poda.
Ehe, haina haja ya poda sasa.
Hivyo hivyo.
Niangalie mimi jinsi ninavyofanya. Unarusha hivi, afu unatoa namna hii.
Sawa sawa.
Namna hiyo Umeona sasa?
Hii nzuri. Anatabasamu. Anacheka ule muona.
Sasa kwa
Ayo, anarusha naye, anarusha, anarusha huyo huyo.
Sinikwambia.
Rusha zamu yangu.
Shika zamu yako sasa. Sasa hivyo hivyo aelewe.
Sababu
Sasa huku unaangalia juu, hakikisha unaangalia juu na ndo sitaki hiyo mambo hiyo.
mimi ukifanya masala unajua nakupiga jicho.
Wewe rusha alafu unadaka.
Kwa hapa hapa timing inatakiwa atulia.
Timing. Yes. Wewe unaangalia juu.
Mimi sasa ndo ulimbo mwenyewe natakiwa nimvute. Yaani aone mimi najua kucheza ili avutiwe.
Sawa, sawa.
Si umeona bwana? Anarusha rusha na yeye kule hivyo hivyo. Hiyo hapo umeiona hiyo.
Hiyo.
Hizi ukitoa si ndo unazichukua.
Unazirudisha, wewe mrudisha kwanza hizi. Aanza upya.
Yaani ukitoa nje unazichukua wewe au unatoa na kurudisha.
Basi sawa, sawa. Sawa.
Umeona? Hizi hapa mbili.
Leta mbili. Kutoa hapa mbili.
Analishia lishia. Chambo kinakubali.
Unaona tabasamu lile?
Yaani hapo samaki umemlishia nyungu nyungu.
So nyungu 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 chambo.
Nyungu nyungu hiyo chambo. Yaani wewe ndo nyungu nyungu lakini umemrushia chambo. Umeona bwana, umemwekea chura lile kubwa kubwa.
Umeona eh? Chura samaki ale chura.
Hiyo hapo. Anakula, kuna chura fulani hivyo anakula na yaani wanakuwa watamu kwa wao kabili yani. Tulia sasa.
Ah, chiki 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 chiki. Naomba kucheza.
Njoo cheze.
Umeona cheza wewe.
Njoo cheze.
Kaa chini mama, kaa chini mamangu, kaa.
Kachi. Kachi tucheze yote.
Kaa mama. Kete zingine?
Kete zingine ziko hapo.
Ndo hizi zote.
Mimi kete zingine nimeshaziweka hapo.
Cheza mama. Si nilikwambia mimi wewe, kuku wako mwenyewe unamshikia manati wa nini? Yaani hata ikifika sikukuu, si umeelewa sijui? Kuku atahangaika wewe atakukimbia, usimkimbize. Umeelewa? Kwenye maisha kuku hana hela ya kupewa hivi atumie. Kwa hivyo vyovyote atarudi kwenye banda lako tu utamkamata.
Sawa sawa. Yaani hata njiwa haina haja kumkimbiza kimbiza, unamrushia mtama tu.
Umeona? Kaisha.
Huyo hapa mtoto.
Ila sasa shida ya huyu sasa ni kitu kimoja. Yaani huyu kusikia labda umpige bonge la kofi ndo anasikia. Lakini hivi hapa hata ukimtongoza kuelewi, hata ukimwambia nakupenda kuelewi. Labda pengine chumbani kwenye mahusiano ndo atasikia.
Kwa ishara mshikie nani?
Kaisha
Alikuwa anataka nimshikie mimi. Mimi kazi yangu kumwangalia, wewe kazi yako kumshikia.
Si ndio eh? Umeona? Wewe. Huyo anajua wewe mwenyewe. Umeona sasa?
Aya.
Ah, umelibananga ndugu yangu.
Tunafanyaje?
Sasa tuchukue pipi yake sasa buya. Mpe.
Hiyo hapo, hiyo. Hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo.
Nitakupa pipi nyingine ipo kubwa. Kuna pipi nyingine nitakupa kubwa kubwa tu nzuri.
Ah, cheza mama, cheza basi.
Ah, cheza.
Bahati mbaya. Iweke huko.
Nani? Ngoja nicheze mimi sasa hivi.
Iweke hapo. Ah, iweke hapo. Basi iweke hapo. Weka hapo kwenye bakuli. Bakuli hiyo ya plastiki.
Hapo mbona kasikia au ishara?
Ishara miujiza. Ah, si wadina mama, si wadina namjua, namjua.
I love you. Acha nataka umo tuunganishe.
Aya, si wadina, si wadina namjua, namjua.
Na namjua.
Mama yake namjua, namjua. Hesabu yako sasa.
Zamu yangu mimi.
Ah, ndugu yangu. Ah, wewe acha kabisa bwana.
Mimi bwana unajua nini? Yaani sijategemea kama unaweza kaja na mbinu mbadala ambayo inaweza kumvutia Nuru na akasogea katika kilinge chetu.
Kitu ambacho hujaelewa bwana Martini, mtu huwezi ukazuia furaha yake au furaha yako, huwezi kuizuia hata siku moja bwana.
Sawa sawa.
Umeelewa? Lakini mimi kitu ambacho nimekifikiria kwa haraka haraka, huyu bibie tunatakiwa tuende naye mdogo mdogo.
Tibu tala.
Taratibu. Inatakiwa nguvu kidogo, maarifa yawe mengi yani.
Na mimi nikuelekeza kitu kimoja na kukubali sana na nakuelewa kitu ambacho nakifanya kupitia wewe, na uhakika 100%, 100% to 50% no 20% Nuru nakwenda kumpata.
Ndio. Naam. Mimi sina shaka juu ya hilo kwa sababu huyu kashaanza kutuzoea. Kwa hiyo haki ya Mungu lazima utampata.
Na natamani hata nimwandikie Mungu barua ndugu yangu, kama ingekuwa inawezekana, nimwambie amuondolee kitu kimoja Nuru katika vile vile alivyokuwa navyo, ili mimi maisha yangu yapate kukaa sawa.
Sasa bwana Martini, wewe unadhani pale ni kipi kikiondolewa kwa Nuru atavutia zaidi?
Ah, pale aondolewe ukichaa. Kwa sababu ulimwenguni hapa bwana watu wana mambo mengi sana, midomo, husuda, fitina, kinaweza katoka kitu chochote, mwisho wa siku penzi likaharibika. Kwa kimuondolee ukichaa, kimbakisha na ukiziwi, hivyo vitu vingine vyote hatovisikia. Hiyo ndio itanipendeza zaidi.
Ah, Mungu wangu. Lakini sasa hapa mimi naanza kupata mashaka. Wanasema siku zote anayebishana na chizi jua na yeye ni chizi, na anayempenda chizi na yeye ni chizi. Sio, umenielewa? Kwa hiyo mimi hapa ninavyokuchukulia wewe ni kama chizi ambaye umempenda chizi mwenzako.
Ah, walimwengu bwana. Wewe tatizo lake unapenda vinavyong'aa. Ila Nuru ni mwanamke kama wanawake wengine. Ana vitu vyake anastahili kuvipata kama mume, watoto, familia. Na hayo yote niliyozungumza mimi hapa ndio nakwenda kutimiza ndoto za Nuru. Wakati unanichukulia mimi kichaa, wewe dunia inakuja kunitambua mimi kama shujaa ambaye nimekuja kufanya maisha ya mwanamke fulani ambaye hasingetarajia kupata mwanaume.
Well done. Good, better, best.
Yeah, thank you.
Sawa shujaa, endelea kupambania penzi lako.
Thank you.
Yaani kama mtambo wewe ni mtambo wa gongo. Tena naipigia hivi, yani wewe chizi kabisa.
Niache na uchizi wangu.
Naona Duru, mimi ni mwanaume ninayekupenda sana. Najali pia afya yako. Unywe juisi za matunda. Biskuti hizo zina energy, kuna chocolate ndani hapo. Unakuwa mwili wako na nguvu, sio mtu mwingine anakutumia tu. Leo na hiyo tuna utofauti hapo.
Tabu.
Baadaye chips mayai
Chipsi mayai.
na kipaja na pilipili na kachumbari hapo baadaye hiyo. Najali afya yako. Na nimeanza kupata wivu. Utakula kweli hiyo?
Sasa hivi nikikuona na mtu Nuru, sitaki mwanaume mwingine. Nyumbani kwako unapajua, sio mpaka nikutafute na miwa na asali na pipi barabarani. Uwe unakuja mwenyewe kufuata huduma. Hapa. Hapa. Hujaelewa. Sio kubinya yule mpaka naumia. Yaani unaona hapa. Yaani ile hapa. Hapa sasa. Hiyo hapa. Yala.
Do.
Penzi la kofi la mpenzi aliumi. Kofi la mpenzi aliumi.
Ha. We bwana. Ha? Mimi niko ndani kule. Najua mwenzangu hapa labda pengine unatizama TV. Cha ajabu TV iko huku, wewe umegeukia kule, sasa sijui unaangalia mlango, sijui unatazama ile taa. Kwani mwenzangu shida ni nini hasa?
Ah. Mimi na mawazo yangu mwanangu hapa, wewe niache tu.
Kweli ukistaajabu ya kumbikumbi utaona ya senene. Haya basi tushirikishane hayo mawazo. Haya mwenzangu wewe unawaza nini?
Huwezi amini mwanangu, namuwaza Nuru balaa hapa. Yaani mapigo yangu ya moyo, kichwa, vyote kwa mpigo vinadunda tu jina la Nuru, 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 Nuru.
Yaani ama kweli sasa ndo nimegundua madokta alichokisema Watanzania. Sasa hivi Watanzania wengi mna afya ya akili. Sasa wewe una afya ya akili.
Kwa akili zinanenepa.
Yaani kwa kifupi wewe hapo ni chizi.
Akili yangu nene.
Si ndio hivyo? Na kwa taarifa yako, kwa huo unene uliokuwa nao wewe, yaani ukiwa chizi wewe, watu wanakuwa wanakushangaa tu, wanakuita bonge la chizi.
Sasa mimi na wewe nani chizi? Ah, niache mimi na uchizi wangu basi.
Yaani wewe kweli mtambo, wewe kweli una akili. Sasa wewe bwana chizi, endelea kunilinda, angalia tu mlango, mimi naenda kulala, wewe endelea kunilinda.
Ah, kalale chizi, acha sio wenye akili timamu, tutulie hapa. Changanya. Ni bonge la mchizi mimi.
Bwana, umemwona mrembo wako?
Nimemuona mwanangu mtoto namkubalije? Kaniingia kwenye moyo yani mpaka kwenye mtima wangu. Sijui liko wapi siku zote mtoto kama huyu.
Bwana. Yaani leo mimi ndo nimeamini haki ya Mungu kweli mapenzi upofu yani.
Sasa upofu wenyewe ni mimi ndo nimempenda kiziwi yani. Ndo hapo sasa uelewe kwamba upofu afu kampenda kiziwi.
Na sio kiziwi tuna kuna lingine.
Achana na hilo lingine bwana, lingine si linajulikana. Kwani mpaka ulitajetaje kila muda unalikumbushia kumbushia. Jaribu kuwa na stara. Jaribu kuheshimu uwepo wa shemeji yako. Anytime, wakati wowote. Unatakiwa tusaidiane, lakini unaanza kuponda ponda.
Baba, ngoja mimi nikuache. Najua wewe ndugu yangu sasa hivi umeshakamatika. Sasa hivi hata wewe unaambia bwana huyu chongo lakini unasema kengeza. Kwa ngoja tu nikuache baba.
Wewe mwanangu, wewe unajua nitakuja kukupasulia spika kwenye kichwa wewe.
Hii?
Sababu unaona kama hatuelewani. Alafu unakuja hapa tunaongea vitu vingi, vitu tunatumia njia ndefu wakati njia fupi zipo. Sijui yani wewe unatafuta kitu gani mimi kwangu? Eh?
Si mara moja tuende naongea naye pale kwamba bwana sikiza huyu hapa anakutaka, kamata naye, ingiza chumbani, funga mlango.
Ha?
Lakini wewe una vikorokoro vingi, sijui unataka nini mshikaji wangu.
Yaani Martini baada ya kunishukuru mimi nimeweza kukusaidia kukusogezea karibu chizi wako yule. Unaona na mimi sina maana, si ndio? Kumbe wewe shukrani ya punda, si ndio?
Basi acha bana, si tusifikie huko tena. Yaishe bana, hebu tuendelee na mchakato. Tunafanyaje hapo baba? Tunamvutaje mvutaje yule pale? Kam njoo.
Sasa hivi lede.
Lede. Mimi mpira nilijua labda wa nini, kumbe ndio hiyo.
Hii ni mipango, nisikilize, mimi ni mipango.
Sawa, sumaku hiyo.
Sumaku.
Sawa, haina shida. Nani anaanza?
Kwa hiyo yule lazima ajae kwa sababu hii mbinu si hujaijua vizuri. Kwa hiyo niachie mimi wewe.
Mimi nishaanza kukuelewa.
Basi shika huu mpira.
Nani wa Fei?
Wafei? Wafei lazima niwe mimi.
Ah, sawa, sawa.
Sawa. Mimi nakaa pale unarusha, mimi nakwepa.
Baridi barafu mwanangu.
Sawa. Zinga zinga.
Na ukiona kwepa lazima ukwepe na kishuzi kidogo kitoke namna.
Inaitwa kama basi sawa, lege mpira.
Yani si ndo tunamvuta.
Sasa huwezi kuniambia mimi eti nikae hivi afu mimi ndo nifanye hivi kishuzi. Sasa tu
Sasa unakwepa hivi kama Tyson? Si lede jamani avutie.
basi leta mpira wangu, leta mpira wangu. Mimi ndo wewe nisikilize, mimi ndo mwalimu.
Basi anza narusha toka. Kwepa kwa staili yako.
Hivyo sawa sasa.
Sawa.
Zinga inaitwa zinga. Mimi nakwambia zinga yeye unazinga.
Nazinga. Nazinga. Nipige kwa nguvu kidogo kidogo.
Rusha kwangu, si unaona kule? Mambo si unaona?
Si ndio sasa tunabidi kwanza tuanze kama tuna nani wenyewe.
Yeah.
Sasa
Wewe unakwepa na wewe.
sawa rusha. Hiyo. Nzuri hiyo, nimeona nalishia kama kawaida.
Hapa mimi nifanya kama nadaka hivi. Unaona sasa? Ya sasa wewe rusha kwa nguvu. Hiyo kwa nguvu sasa.
Sasa hii ndo nairusha mwanangu kama Akshay. Oya, njoo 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 njoo. Tayari kaokota, safi.
Huyo hapo.
Yani hapa sio kutaka uje mateja wanafuataga pilau, wanarusha nze. Wenyewe wanaita shipping.
Akiwa umenikubali.
Yaani nimekukubalia ndo shipping yenyewe.
Ndio anafanya hii anaelewa.
Yeah.
Ehi. Ehi. Anaelewa. Ndio. Naam.
Kama 32.
Naomba kucheza.
Unaweza kucheza?
Nataka kucheza rede, ningie kati.
Utaweza kuingia kati kweli?
Sasa unaniulizaje mimi baba yangu wakati muhusika ndio huyo hapo yupo? Muulize muhusika.
Sawa, ingia kati.
Mi.
Haya, ingia kati.
Hiyo anakwepa bwana. Anachanuka huyo. Bwana kachanuka. We, safi safi. Hiyo baba anakwepa. Anainama vizuri. Kainama. Jamani, yani umpati.
Biskuti. Biskuti.
Mpira yena wewe mtoto wa watu huyo. Hi, wewe. Hebu tule. Hebu acha biskuti ya mtoto. Wewe goma lako njoo bwana. Hebu kamchukulie biskuti nyingine wewe.
Twende tukakununulie. Twende tukakununulie biskuti nyingine, twende. Twende tukakununulie. Twende tukakununulie biskuti nyingine. Twende tukakununulie biskuti nyingine, tukakununulie biskuti, tukakununulie biskuti. Baba, kazi tunayo.
Hapo umempiga konzi nyuki hapo. Unategemea nini?
Ama utoke Kinundu kwenye konzi.
Tali.
Tayari sana. Sasa tunavyokaa ndio unapiga ndogo ndogo. Yaani kama una maneno yote ya kiishara ishara hapo na tunaelekezana tunapiga.
Mimi sina muda huo, vidole vinauma hapa sana.
Au ingia naye kwenye jumba huko.
Ayo, sasa hiyo wewe sasa. Sasa jinsi ya kumwambia mimi ndo nataka jambo fulani. Kuna jumba sio shida, kuingia tu hapo sio shida.
Sinaingia tu mimi mbele, biskuti namwekea hivi nyuma anakuja huyo.
Sasa unamfanyia hivi huyo amekuwa kuku.
Si mbinu zako hizi.
Hamna. Sasa hiyo huyo sasa huyo kumwendo mpaka mwingie huko sio kazi. Nimekwambia kazi kumuelewesha sasa bwana natakiwa tufanye jambo hili.
Huyo anapenda kula huyo. Anakula kweli yani.
Yaani huyo anakula alafu mwisho wa siku utafanya hadi uchaguzi.
Sawa sawa.
Biskuti tamu. Pipi tamu.
Na juisi tamu. Nataka chipsi mayai.
Ah, chips mayai labda achole chini. Uongo ndugu yangu.
Sasa wewe unaniambia maneno hayo mie? Mwambie mwenyewe huyo hapo akusikie.
Sasa bwana ananisikia mimi.
Bwana, sikiliza bwana, mimi nataka kuondoka.
Sasa wewe unaenda wapi wakati hatujamaliza bado hapa mwana mkweche?
Babu we, malizana naye mwenyewe. Mimi sikai na machizi bwana.
Sawa, lakini sasa mimi chizi yani na maana na mimi unanishirikisha kwenye huo chizi na mimi unaniona chizi.
Martini, wewe kwani unajionaje? Wewe unajionaje?
Sasa. Sasa au mimi najua ni mambo ya wivu tu, ila mwenye wivu ajinyonge. Mimi siwezi kumwacha huyo mtoto hata siku moja. Kwani utindi wa ubongo usipo kichwani tu, vitu vingine viko oda. Namaliza. Wewe kesho na kesho kutwa utakuja kunionea donge.
Kumbe wewe
Mimi nakwambia kabisa.
yaani mimi nikuone donge kwa chizi, wewe kumbe boya sana. Sasa wewe kaa naye mpigo wako hapo.
Mimi nikae naye. Wewe mtu jua kali umevaa koti. Sasa unafikiri wewe na huyu nani anaumwa? Wewe si ndo chizi kabisa. Hiyo. Yaani kama kijibwa. Sometimes ukikipa chakula, yani ukikipa akitaki mpaka ukilishe, ukikilisha wakati mwingine hataki, yani yuko valangu valangu. Vipi utumbo, ndizi ipo?
Nataka chipsi mayai.
Chips mayai labda uchole chini. Mimi mwenyewe chips mayai sija kukutana nayo hata siku moja. Mwaka mzima huu unapita. Wewe upate chips mayai ghafla tu. Au ukitaka tuingie kwenye mjumba. We, mjumba. Mjumba bovu. Eh? Unaingia sasa hivi unakula biskuti, tukitoka na kununulia chips mayai. Eti. Ah, shika basi. Naanza taratibu. He? Eh. Kula. Wewe. Wewe. Ha. We. We. Shakutime sasa hivi nakuelewa vizuri. Yaani ukishaanza kikono chako hivi, mara kwanza kwa sijui, lakini sasa hivi nakujua.
Pati yako.
Mjinga. Bahati yako wewe hapo mpumbavu wa heli. I love you. I need you. I know. Kima kikupi, sababu utaniuzi tayari.
Nataka chipsi mayai.
Tongoza machizi kazi. Mwanamke mzuri lakini ndio hivyo, dishi smart. Sijui hata nafanyaje. Nataka chips mayai. Nataka chips mayai.
Yeah.
Umesikia? Twende jumba bovu.
Yeah.
Jumba bovu.
Chipsi mayai.
Nuru! Huyu kaenda wapi tena? Nuru! Nuru! Bora umekuja ndugu yangu, angalau unipe hata kampani kaka.
Kampani gani bwana Maga?
Nataka unisaidie kumtafuta Nuru, hayupo humu ndani.
Ndio maana mimi nilikushauri sana uoe. Ili wewe unapoenda kwenye shughuli zako na ni mtu wa kuchelewa kurudi nyumbani, mkeo akiwepo hapa ni rahisi sana kubaki na mdogo wako. Lakini hilo jukumu sio la kutupa sisi marafiki zako tuwe chini ya uangalizi wa mdogo wako. Ona sasa mdogo wako anavyopata tabu mpaka sasa hivi.
Ni kweli kabisa unachokiongea. Lakini Nuru akose nini humu ndani? Kila kitu nampa kaka.
Maga, kumpa Nuru kila kitu sio sababu yeye kumzuia kutoka nyumbani. Nuru kwa sasa hivi anahitaji awe chini ya uangalizi. Hawezi kujisimamia mwenyewe kwa kila kitu. Hilo unatakiwa utafakari na ulifikirie kwa kina sana.
Sawa, nitalipa kipaumbele swala lako, lakini naomba unisaidie tuende tukamtafute ndugu yangu.
Mdogo wako Nuru mimi kuna mahala nimemuona.
Una uhakika na unachokiongea kaka?
Nina uhakika 99.99%.
Subiri.
Atoto achichi. Vitamu vitamu. Kuonyesha chipsi zangu nimekukaangia mwenyewe. Hey. Achichi, atoto, ajuisi. Kimaliza kula hapa. Yaani ngoma leo tuko mtubenga tu wawili. Shanihangaisha sana, shacheza sana mdako, shacheza redi. Leo umeingia kwenye 18. Kula ukaliwe.
Chipsi mayai tamu. Majuisi.
Ngoja nionje na mimi.
Alafu we hapo unaitwa nani vile?
Tunaweza kuelewana. Mimi naitwa Martin. Martini.
Martini.
Ehe. Kajua jina langu.
Mi hapa mi naitwa Nuru. Nuru. Nuru chipsi mayai.
Nuru chips mayai. Na mimi nitakupa ndizi na hayo mayai mawili ule. Sawa mama? Hapo bora sasa umeanza kuongea tunaelewana. Jina langu ushalijua? Nuru, wewe ni msichana mzuri sana. Ni msichana mrembo katika wanawake ambao waseme wapite, na wewe ni mmoja wapo ambaye unaonekana kiumbo, sura, rangi. Na mimi nimetokea kukupenda sana. Hivyo hivyo ulivyo, nimekubaliana na kila hali. Na nataka nikuoe, nikuweke ndani, niishi na wewe. Wanasemaga kwenye hili msemo kwamba sikio la kufa alisikii dawa. Basi mimi kwa upande wangu sitosikia dawa ya mtu yoyote yule. Nakutaka wewe tu, sitaki mtu mwingine.
Chipsi.
Unanielewa lakini ninachokwambia?
Chipsi tamu na juisi.
Hapa kweli dishi limeyumba. Msema ndo dishi smart. Tutaelewana tu mdogo mdogo. Wenyewe wanakuambia huu ndo mwaka wa kuforce, lazima ni force, utanielewa tu mama. Kwani wewe si chizi huku? Ikulu mawasiliano kila kitu kinafanya kazi. Mnara search, simu zinapigwa, zinaingia kama kawaida, message zinatumwa na zinasomwa. Wewe mpaka ukiwa na mtoto ndo utaniheshimu. Utaniita tu mume wangu. Ukimwona mtoto mwanangu. Sisi ndo familia, kila kitu utakizungumza. Kwa sababu mwenyewe najijua kwenye maisha haya. Kuna washikaji wangapi wako mtaani huko wanatembea na machizi wachafu kabisa, wanaokota makopo na bado wanaruka nao. Itakuwa wewe chizi smart girl namna hiyo, dishi limeyumba, dishi smart namna hiyo. Naruka na wewe. Nakuwa kama mshamjaima.
Oh. Kaka, chipsi. Njoo ule. Kanipa huyu hapa huyu.
Na chichi, chichi. Chichi yake. Chichi yake yake. Mko serious?
Nilianza kupata mashaka kuhusu mdogo wangu. Hali yake haikuwa sawa kabisa. Siku hadi siku aliendelea kuonesha mabadiliko. Kama kaka mwenye kujali, niliamua kumpeleka hospitali na kumchukulia vipimo. Kile nilichokihisi ndicho nilichokutana nacho. Nuru alikuwa na ujauzito.
We
Ananiwa sasa bana.
Sasa ya nini? Inatoka wapi hiyo sasa? Hebu endelea.
Sikuwa najua kabisa ni nani haswa anatembea naye. Na kulingana na hali ya mdogo wangu nisingeweza kumuuliza chochote. Mara kwa mara nilifanya mawindo lakini sikufanikiwa mjumbe. Na kwa vile nina majukumu mengi kazini, basi nikabaki nalo rohoni mpaka leo nilipomjua mhusika ni nani.
Bro, sikiliza. Mimi sijawahi kushiriki chochote na mdogo wako. Na kujuana kwenyewe, yani nimejuana naye hamna hata muda mrefu. Huyu hapa anajua kila kitu. Na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi hapa namlamba na changa yangu. Mimi sina ujauzito wangu. Eti sina ujauzito usio wa kwangu mimi.
Sawa, ujauzito sio kwako. Lakini huyu binti amekutwa nyumbani kwako. Au sio huyu Nuru? Hiyo ni ushahidi tosha kwamba wewe ndiye unamribuni mrubuni huyu binti, mara unachukua hichi, mara chipsi, mara peremende, mara pipi, ili mradi tu ukizi au ufanikishe yale malengo yako. Unakataje?
Oya, sawa. Mimi hapa ndio jamani, najitahidini sana kuwaelewesha waungwana wangu, lakini nyinyi mnashindwa kunielewa. Mimi hapa myself service and I sijawahi kufanya naye kitu chochote, na huu ujauzito mimi sio wangu. Oya blaza, sema ukweli hapa.
Umeziona hizi karatasi hizi? Hizi sijakuja nazo urembo. Hizi zimetoka hospitali. Ni vipimo tosha, hivi majibu ya vipimo kwamba huyu binti ana ujauzito. Sasa nisikilize. Hapa sijakuja kama kuimbaimba tu nionekane kwamba mjumbe anaongea vitu for nothing. Wajumbe wa siku hizi wamesoma. Wajumbe wa siku hizi wanafuata sheria, vitu vyote vinaenda. Kuna mambo mawili, uchague hili moja, kwa sababu tukiendelea kuongea ongea hapa tutaonekana wote watoto wadogo. Huyu binti kuanzia leo umchukue umuoe akae nyumbani kwako, pika pakua, lala amka, au nikufungulie kesi ya ubakaji.
Hey! Uzuri uzuri.
Chips mayai.
30 years. Ah, we mimi
Imezidi. Fika pakuwa.
nitakuwa nishajenga hiyo.
Itakuwa
Kitoka nitakuwa nishajenga na watoto.
Una roho mbaya wewe. Wewe ni rafiki yangu sana. Lakini sikutegemea kwenye jambo kama hili unaweza ukakaa kimya ili hali ukweli wote unajua. Everything for the truth you know.
Ukweli upi sasa? Wa kumuingiza Nuru ndani au?
Sio kumuingiza ndani. Wewe si unajua kama yule Nuru mimi sijawahi kulala naye. Sijawahi kukaa naye ndani mpaka asubuhi hata siku moja. Unashindwaje kufunua mdomo wako ukaongea jamani, huyu hajawahi kulala naye, huyu craziest mental dish smart.
Haya sasa tuseme ukweli ndio huu sasa. Watu wamekukuta naye ndani kabisa hivi. Eh? Sasa hapo unadhani wewe dhamira yako ilikuwa nini sasa hapo dhamira yako wewe kama sio kulala naye yule binti wa watu?
Dhamira yako. Umeona sasa unanikandamiza? Yaani wewe huko upande wangu, upo kwa ajili ya kunikandamiza. Yaani wewe unataka mimi nipate matatizo tu.
Sasa mimi nikukandamize wapi ndugu yangu? Eh? Haya mambo umeyataka wewe mwenyewe ndio umeyataka. Na wewe ulishasema huyu binti unampenda, sasa huu ndo muda wa kutamba naye sasa.
Natamani vipi? Mtoto na kibendi. Eh? Na kile kibendi sio cha kwangu mimi. Mimba ya mtu mwingine naleaje? Nampeleka wapi?
Sasa wewe usiangalie hayo mambo ya mimba, wewe angalia mapenzi uliokuwa nayo juu yake. Hiyo ndio jukumu lako sasa, kumwangalia na kumtunza. Na tayari sasa hivi Nuru yuko mjengoni. Sasa wewe lukaluka, kataa watu tukupe kesi ya ubakaji.
Eh? Basi kama hivyo tu acha mimi nimlee, lakini kwa sababu kama kesi ya ubakaji hapo mimi sina kwenda kuhangaika na manyapala jela huko.
Shauri yako.
Unanicheka eh? Unafurahia matatizo yangu, umependa eh? Hayana mmoja haya baba.
Babu, siku nyingine upunguze kilanga. Kilanga komo.
Kweli kilanga komo. Sijui nimeneneka nini na mimi naye mpaka kwenda kumfuatilia Dishi Smart.
Au nihame mimi mji niende zangu mbali nikakae huko niendelee kuishi kwa watu wasinione kabisa. Ila binti na yenyewe ni mzuri. Sijawahi, ndio sawa. Wanasemaga kwamba mwiko hauchagui sufuria, lakini sufuria hili tayari lina chakula cha mtu ndani. Sijui unapika nini mimi hapa. Wewe Mkweche!
Fanya haraka basi babu. Oya. Fanya haraka. Eh? Umeona ugali wewe?
Moja kuna hapo. Nuru. Shuka tuje kula ugali hapo, hapa ni kama kambini, kila kitu ni chap chap.
Bwana, hebu tumia busara wakati mwingine. Huyu mwenzako unajua kabisa ni kiziwi. Umenielewa eh? Kwa kuwa wewe mwenyewe umempenda, kwa ni vyema mimi nadhani ungejifunza lugha ya ishara. Mnaeleweshana, mwenzako anakuja anakula.
Ungejua jinsi nilivyokuwa na hasira, usingetia neno lolote. Oya, nitakupiga konzi uje uvimbe kwenye ugoko, nitakudokoa bro.
Oya, Martini, unidokoe mimi nimekuwa mboga? Nakuuliza yeye ndugu yangu, unidokoe mimi nimekuwa mboga? Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Umeshaelewa sijui mchumba huyo hapo, wewe ishi naye.
Oya, sisi tunakula ujue. Tunaupiga. Oho.
Wewe bwana, hebu nisikilize kwanza. Umeelewa? Wewe hili ni chaguo lako mwenyewe. Wewe nyanyuka hapa, mfuate huyo hapo, mbembeleze aje hapa ale. Kwa hiyo shida iko wapi baba?
Nuru. Hey. Ugali nguna na mlenda na utumbo. Wawe.
Wewe hasira za nini? Chaguo umelichagua wewe mwenyewe. Sasa hasira za nini? Wewe mweleweshe.
Sitaki ugali, nataka chipsi mayai.
Chipsi mayai kuna banda la kuku hapa umelileta hapa. Shuka chini ule, kama hutaki sisi tunapiga. Wewe unacheka nini kama shangingi kaona hela? Wewe vipi? Au wewe tayari ushaanza kuwa dishi bovu?
Kwani hujasikia? Hujamsikia mpenzi hapo au kiburi tu unataka kuniletea mimi? Acha dharau wewe. Anataka chips kuku wewe.
Kwenda zako bwana, chips kuku kutoka wapi? Wewe kama unataka kula shuka chini ule, kama hutaki tembea. Usichanganye.
Wewe hebu mbona unataka kula tena? Vipi? Unaona mimi nile?
Nachoka mimi. Sasa mtu anaambiwa ale anazunguka zunguka tu.
Basi.
Utakuja kumfungia maspika hapa.
Yaani kuna vitu vingine bwana kubwa zima ovyo. Nilishakwambia mimi ukajifanya wewe una mapenzi ya Kihindi utakuwa sharukani wewe. Haya sasa pambana sasa na hali yako hii. Usinikate jicho mimi. Njoo ule wewe utumbo mchanganyo kuna mlenda huko. Shauri yako. Huu kitabu. Ila tumetengeneza. Tengeneza tu.
Hata zoea tu ndio siku ya kwanza vitu taratibu taratibu.
Unanawa? Kaya.
Aye.
Nimesema nataka chipsi mayai, sitaki mimi ugali. Nitamtila mtu ngazi ni mle mbichi. Sitaki ugali mimi. Nataka chipsi mayai.
Mkorofi. Mwonevu sana.
Tafuta Zambia bure.
Mkorofi sana ujue.
Mimi bado na tonge moja.
Kama ngali kwenye utumbo bwana, huwa ni mwaga ugali utumbo. Wewe mtekoi sana ujue. Ndugu yangu shida nini sasa tunakutana vutana hivi bwana eh?
Sikiliza, sikiliza nikwambia kitu kimoja. Sisi ni wanaume na tunatakiwa tujadiliane tuone tunafanyaje kwenye hili swala.
Sasa sungesema tata kule, sungesema tu mpaka tuvutane huku bwana.
Sasa pale hatuwezi kuongea kila kitu mwanamke anaona. Hata kama asikii lakini si anaona si vitendo vinavyoendelea.
Ah, nini shida sasa?
Tunafanyaje pale mtoto umemsikia?
Kuhusiana na nini sasa?
Sasa nataka chips yai.
Sasa mimi chips yai inanihusu nini mimi kwa mfano?
Mkweche, mbona unaongea vitu kama una chuki? Yaani kama una donge, yaani kama hujapenda. Yaani kitu kidogo tu chips yae tumsaidie yule mtoto ale.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja bwana mkubwa. Wewe unavyomuona yule Nuru ana ubinadamu gani? Chakula kile chote kashakitia mimaji. Umeelewa? Na mimi mpaka dakika hii njaa inaniuma na tumbo lenyewe lina njaa unavyoliona hapa. Wewe unamuona ana ubinadamu wewe?
Sasa yaani kuna kitu kimoja unachosema kwamba ana ubinadamu, lakini wewe si ndio unasema mara zote kwamba huyu ana utindio wa ubongo. Akili zake haziko sawa. Unatakiwa umchukulie hivyo hivyo. Ukisema uwe serious naye atakuumiza kichwa kama wewe unavyonishauri mimi, unavyoniambia huyu mwanangu Taira ana utindio wa ubongo, huyu chizi. Kwa tuangalie tunafanyaje ili tuweze kuepukana na hili swala la saizi, asije akatupiga kama alivyosema atatunyonya damu.
Kwa hiyo uko serious mwenyewe hapo ulipo. Hebu nisikilize bwana Martini, hiyo ni shida yako wewe. Kwa hiyo wewe ndio utajua kama utaenda kumnunulia chipsi ni wewe, kama utampikia kaugali ukamsongea ni wewe. Umeelewa? Mimi mpaka dakika hii hapa niache nikatafute chakula. Bwana mkubwa, tuelewane.
Au sio? Ndio ulivyoamua hivyo. Haina noma mani. Mbona vitu vingine vichache tu hivi vinakujaga kwa uchache alafu vinaondoka baadaye, akijaga kwa upande wako vinakuja vingi vingi. Sina hata hela. Yaani hapa ningekupata na jela ningesema ningeenda kuchukua kiazi pale kwa Mama P. Nimwambie nige viazi viwili, nichukue mayai yai moja nivichanganye changanye, nimuongopee, lakini sina kitu chochote. Alafu anaongea tu unafiki unafiki, hata haelewi kwamba haya maisha yanatokea. Unakuja kusema kitu hata hujazaa wewe mwenyewe, huna mtoto saizi. Mungu anaweza akakulani baadaye kuja kupata mtoto chizi, asikii, aongei, taila, mental, craziest na mwisho wa siku mlemavu. Ah. Bwana shemeji. Aya.
Kakamaga, nakupenda. Asante. Chipsi mayai na juisi tamu.
Vipi? Nimekubebesha mzigo?
Hamna, binadamu hawezi kuwa mzigo, ni vitu vya kawaida tu.
Unataka kuniambia uumizwi na hichi kilichotokea?
Na vipi kama Nuru angekuwa mdogo wangu, nafikiri ningeweza kumkimbia?
Lakini ndo sio mdogo wako sasa.
Ni binti niliyempenda bila kujali mapungufu yake. Kwa upande wangu mimi ametimia, kila kitu kiko sawa.
Wewe una moyo wa pekee yako sana. Na imani mdogo wangu uko sehemu salama.
Atakuwa sawa siku zote na nilishazamilia kuwa naye na anampenda. Kikubwa tu nilikuwa nataka kujua machache kuhusiana na Nuru. Nini kimetokea mpaka amekuwa hivi?
Yule bwana alizaliwa akiwa na matatizo ya afya ya akili, lakini hakuwa kiziwi.
Nini kilitokea sasa mpaka akawa asikii?
Hata sielewi alikumbwa na nini. Maelezo ya kina alikuwa nayo marehemu mama yangu.
Na sikutaka kumhoji sana kwa sababu hakuwa mwanamke mwenye furaha. Muda mwingi alikuwa akimfikiria Nuru, na kwa maelezo yake alipambana sana, na bila juhudi zake nadhani Nuru angekuwa kichaa kabisa. Ni bora hivyo alivyo sasa. Nuru anaweza kuoga mwenyewe, anaweza kufua nguo zake mwenyewe, na mara nyingine huwa anapika, lakini ndo hivyo, hana mazingatio. Anapenda sana chipsi mayai, na hiyo imetokana na malezi ya marehemu mama yetu. Alikuwa anamdekeza sana. Mara nyingi alipokuwa anakataa chakula, alikuwa anamtengenezea chipsi mayai.
Kupitia hayo machache ambayo umeniambia, nimemjua Nuru kwa angalau ni mtu wa design gani. Sasa ni kuahidi tu nitafanya yale ambayo yatampendeza na atajifungua salama. Oh, sitie shaka kuhusiana na hilo.
Mungu ni mkubwa sana. Sikuwahi kutegemea kama mdogo wangu Nuru anaweza kupata mwanaume kama wewe.
Kawaida tu blaza. Ni kawaida tu. Vitu vya kuvivumilia.
Pigo moja tu zima.
Kwa mimi nilokaa hapa naangalia TV sina akili. Wewe ndio mwenye akili umekuja umezima.
Sawa, lakini nataka tuzungumze.
Tuzungumze kuhusu nini sasa?
Nuru.
Nuru anakuhusu nini? Na ulishasema kwamba wewe uhusiki na kitu chochote kuhusiana na Nuru. Oya, yule ni wa kwangu. Nitakuwa naye mimi na gharama zote ni juu yangu, sio wewe.
Martin, lakini kumbuka Nuru ana kiumbe cha mtu mwingine.
Sasa hapo unanikumbusha au ndo unanipa taarifa?
Lazima tumtafute muhusika ni nani.
Je, kama alibakwa?
Sasa sisi kama sisi hapa hatutakiwi kupima vitu kwa kuzania. Lazima tujue ukweli. We vipi bwana?
Huo muda mimi sina. Nishampokea Nuru na nitaishi naye hivyo hivyo alivyo. Nimekubaliana na yote.
Lakini Martin,
Sitaki kusikia lolote. Hii nyumba ni kubwa na ina vyumba vingi. Na wewe unaweza ukaenda kuchukua mwanamke ukamleta hapa ukaishi naye. Kuhusiana na swala la Nuru, mimi ndio nitakuwa mmiliki wake. Sitaki unisaidie kitu chochote kama tulivyokubaliana. Alright?
Mwenye nyumba kubwa Kobe, hebu tulia kwanza. Rudi hapa.
Chana na mimi bwana.
Rudi hapa. Yaani hili ndio tatizo la ndugu yangu Martin. Yaani yeye hapendi kukosolewa. Yaani kidogo tu akishaambiwa kama hivi kasha panic. Sasa pale kashakasirika pale na hasira yake yale. Sasa na kwa taarifa yako, hata kama umekasirika mimi sikuombe msamaha. Mweusi kaka hawa bwana. Yaani mtu tunakaa vizuri, tunajadiliana vitu vingine. Mimi na rangi ile ile na sababu. Pigo moja tu imewaka.
Yaani maisha ya jamani duniani. Yupi ambaye hana kasoro? Nani aliyekamilika? Mwanadamu gani hana dosari? Bila shaka sote mahali tumepungua. Bila shaka sote kuna mahali tumepungua. Hata yule samaki mwenye minofu mingi naye hakosi miba. Lile yai linalopendwa na watu wengi nalo halikosi shombo. Kipi kilichokamilika? Bila shaka hakuna. Mwangalia mtoto, ukimwangalia mtoto ni mzuri tu, chombo ya kwenda, mtoto mweupe nini, lakini huwezi amini kama ni dishi limeyumba. Yaani Nuru ni craziest. Lakini mimi nimekubaliana na yote, nitafanyaje sasa? Lakini kuna ule msemo wenyewe unasemaga kitanda kizai alamu. Sasa hichi hata sio kitanda changu, lakini mimi nimekubali alamu hivyo. Tafanya nini mimi maisha yangu haya? Unamwacha mtoto kama hivi, pua ya Msomali, lips denda. Na achaje mimi? Nahangaika, oh mwenzenu nahangaika, Nahangaika nayo. Pati hata denda. Mwachaje mtoto kama hivi? Sawa mama, shakuelewa. Acha tulale maanake mpaka ujifungue shavu litakuwa kama sipo harufu. Nimeliacha wewe. Maskini. Wewe ukiniposoa nitakupofuka na mimi wewe. Yaani huyu. Angekuwa sio chizi sasa na watoto hata 10 kwa ajili ya hizo chips mayai. Maana yake nini? Tunasumbuana sumbuana tu.
Wewe bwana.
Bora.
Sasa wewe mwenzangu kwani vipi rafiki yangu? Yaani mimi nasikia niko huko ndani nasikia kelele kama tupo kliniki. Eh?
Yaani mwanangu mimi anajuta. Yaani mtoto kaamka hapo kilio chote anataka chips mayai. Chips mayai mimi naipata wapi asubuhi asubuhi yote?
Huyu mzembe nini huyu?
Zinashangaa.
Sasa wewe chips mayai sasa hivi kwa nini asiulizie vitumbua? Chips mayai sasa hivi asubuhi unaenda kupata wapi sasa hivi?
Au miogo.
Au miogo eh?
Mapupu labda kidogo expensive. Wewe bora umekuja mueleweshe wewe. Maana mimi siwezi kuelewana naye.
Sasa na wewe wakati mwingine unakosea sehemu ndogo sana. Umeelewa sijui? Kila siku nakwambia huyu huwezi kumuelewesha hivi hivi kwa mdomo, lazima umueleweshe vizuri kwa ishara.
Nimeshamwambia sana kwa maneno kwamba bwana saizi hakuna sehemu wanapouza hizo chips mayai. Yeye hataki kunielewa. Wewe basi tumia hiyo nafasi kumuelewesha, mwambie.
We, Nuru, Nuru we, chipsi mayai kumenya hivi, kile kiazi unakimenya, unagonga papa, yani yai kwenye yai chwa.
Unamwambia umesimama huku mbali, nenda msogelee pale pale karibu. Hivyo kwa mbali kunakuwa na ukungu hapa katikati. Unajua kiziwi unakuwa na ukungu. Kwa hiyo nenda pale katikati close. Ongea naye.
We, sina uzembe huo mimi. Kwani nifikia kwa wewe, mimi nimemsahau huyo? Nipigwe sasa hivi vibao asubuhi asubuhi nivimbe mashavu hivi.
Sasa hivi ni shemeji yako, hawezi kukupiga.
Ah, wewe huyu ana vibao kama mwalimu wa madrasa huyo.
Mwenyewe jana kanikosa na iti kimoja hicho mwanangu kikapiga ukuta.
Kile kibao. Unaona kiganja kama bakuli.
Chips mayai tutapata wapi sasa hizi?
Sasa mimi natoa wazo kidogo. Kimsingi mimi naona kwa kelele hizi, faida hizi hatupi sisi tu, wengine ni kero kwao majirani.
Kabisa.
Twende tukamtafutia hayo mayai tumkaangie tumpe.
Kwa maana hela unatoa wewe, kwa hiyo tunaenda huko kutafuta, mimi nakusindikiza.
Mzigo si wako baba. Baki nao basi.
Basi najua mwanangu hapo unanisaidia. Yaani hapo ndio muongee kama kibinadamu.
Twende.
Huo ndio utu. Tunatakiwa tuishi kwa kusaidiana.
Ndio. Twende basi.
Oye Nuru, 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 tunaenda kuchukua hiyo chips chachwa mayai tunakuja.
Mayai.
Na leo ndo na kiu kweli. Ameenda kuzururia wapi?
Nataka chips mayai, juisi na soda.
Vimepatikana. Mimi huwa na furaha kwa kutumikia.
Naona kashasusa tena, kashaenda kulala basi. Kwa kulala, yaani kulia kulala. Kulia kulala. Maana
Sasa wewe fanya jambo moja hapo faster faster, umeelewa eh? Ukiwa wewe unauza shisha lazima uwe unajaribu.
ndo maana yake, ndo maana yake.
Umeelewa? Sasa wewe usikubali huyu akae bure bure kama mwanamke, ndo kashakuwa wako huyo.
Sawa sawa.
Wewe muite hapa ajifunze funze chochote, hauwezi kushindwa kupika yai bwana, hata kama utaila.
Ah, anapika.
Basi mshtue basi.
Kakake akasema anajua kila kitu, sema tu ndo hivyo, wakati mwingine mpaka vimjie.
Fanya haraka basi.
Afanya.
So nakaa huko unaanza tena malavidavi, si unaanza nini? Martini? Ah, jamani. Sijai kuona duniani. Hii hatari sana.
Oya mkocha.
Vipi mbona sura yako kama imelamba ndimu?
Yaani huwezi amini ndugu yangu. Huyo mwanamke hayupo humu ndani.
We, hayupo.
Kote hayupo, nimeingia chooni, chumbani, kule sebuleni kote hayupo. Nimechungulia chini ya uvungu, sijui kule kwenye masofa hayupo.
Nisikilize Martini, nisikilize kwa umakini sana. Unajua mpaka sasa hivi tunavyoongea hivyo, kama hayupo hapo, hilo ni jambo la hatari upande wetu. Ehe, kwa sababu huko alipoenda kulikimkuta jambo lolote la hatari, mashaka kwetu sisi tunaweza tukafungwa.
Na yule yani yule pale haruhusiwi kupita jalalani.
Na yule ana kesi yule.
Au akipita sokoni shughuli imeisha.
Kwa nini?
Ah, si ndo kabisa ndo anapotea kabisa mazima.
Aya, kule wanasema akishakula uchafu wote. Na haya mayai tunafanyaje?
Na njaa sababu twende tukamtafute nini mayai? Mayai tamia hayo.
Ha?
Wewe unaniulizaje mayai wakati tunatakiwa uweke mayai ndio tukamtafute nani saizi hapo Nuru?
Sikia sasa, wewe fanya mpango sasa, nenda wewe ndo utakuja kunipa taarifa.
Ah, nani njoo bana twende bana, twende tukamtafute wote ndugu yangu.
Basi kuwa na respect. Yaani kuna wakati unatakiwa uwe na respect.
Ah, unaweza kwenda kule kwa shangaa nani? Sio utampata wapi yani? Utampata wapi kama yule mwenye uchizi kama ule?
Wewe bwana,
Nimpende nimpende.
naona nishachoka hapa. Hebu mpigie simu kwanza. Ha? Kwani ina maana wewe mzee hauna namba zake nini?
Nampigiaje simu mtu kiziwi? Alafu sikiliza, kama hutaki kunisaidia, naomba usiambatane na mimi. Geuka nyuma, rudi nyumbani. Kimbunga mkubwa wewe.
Wewe babu, hebu nisikilize mimi. Kimbungambunga mwenyewe. Alafu mimi nishakushauri ndugu yangu, tafuta mwanamke mwenye masikio. Haya sasa. Yaani mimi naamini kabisa leo hii kama shemeji angekuwa na simu wala sisi tusingekuwa tunahangaika kiasi hiki.
Wewe mwenye masikio tembo. Wewe huko amekuita nani? Mbona umekuja huko kama umekuja kutibua mambo wakati tupo katika jambo la serious mzee?
Na ukiona hivyo mambo yenyewe hayaeleweki, na ndio maana mimi nayatibua.
Ah, basi nifanye hivi, ili jambo lako kweli alikuhusu. Acha mimi napambana nalo mwenyewe. Wewe tembea.
Sawa babu, hiyo haina shida, mimi si nirudi nyumbani, lakini kaa utambue kabisa nikirudi nyumbani yale mayai naenda kuyakaanga.
We, ukale mayai, kayale uone ndo utajua uchizi wangu. Ule mayai ya Nuru. We, subutu.
Ende subutu yakaange mayai ya Nuru. We. Yale mayai ya Nuru yale. Eti mwenyewe unajifanya una mahaba kwa mahaba gani?
Wewe jamaa una wivu sana.
Kwa mwanamke gani wivu nisumbue wewe?
Yule yule mwanamke ambaye ulimtongoza mwisho wa siku akakupiga bonge la kambao. Waya! Ukavimba. Huyo huyo. Sasa hivi sasa unaona wivu kwa sababu mimi goma limekuja kwangu. Acha wivu wa kiboya.
Wewe kumbe taila wewe, nishakuona bwana.
Wewe ndo taira.
Wewe ndo taila sasa.
Acha basi mimi nahangaika na taira.
Sasa unaenda wapi sasa?
Naenda kutafuta taira mwenzangu.
Wapi?
Huko huko.
Wewe unajielewa kweli wewe? Huyu uko sawa kweli huyu? Vipi?
Hii huwezi amini. Nani?
Mbona tunapishana sasa baba vipi?
Ah, tulia huyu hapo anakaa hivi yuko na mshikaji mwanangu. Aya, umeona?
Tunafanyaje?
Ah, kumbe sisi tunahangaika, kumbe mambo ni mengi.
Twende bwana yetu. Sizuba hivi hivi sasa au?
Ngoja ngoja kwanza sasa wapite kwanza.
Yo. Hili ndilo penzi. Ipo ujihudumie mwenyewe kwa nini? Ewa. Ah, wow. Halo, mimi nakupenda bana. Halo, mimi nimeshiba kwako. Mama mtu hii.
Hivyo hivyo. Tulia, taratibu tulia.
Tulie ni kwanza.
We ukijaribu kukimbia tunachukua kila kitu cha ndani kwako, alafu tuambie kitu chochote kiwezekana, na nyumba yetu tunabeba mabegani tunaondoka nayo. Mbwa wewe. Wewe unakwenda kutembea na mwanamke wa design hii kweli? Uone hata aibu, mtu mzima na midevu yako kabla siachachandu huyo.
Ndugu yangu Martini, mimi sasa leo ndo nimeamini ule usemi wanaosema wahenga. Siku zote za mwizi 40.
40.
Yaani wewe mwanangu kweli.
Mkweche.
Vijuisi vyako na vibiskuti tu, yani ndo nakula uloda kilaini kiasi hicho.
Usimalize maneno
Hakuna sio simalizi maneno. Yaani unamdanganya danganya mtoto watu huyu kweli kwa kipipi cha 200. Unafanya
Ya mambo yanaongelea.
Kelele zako. Wewe bwana mwachie, umefumaniwa huko, mpumbavu nini wewe?
Yaani kweli baba. Hey, wewe kweli huna huruma wewe.
Mjinga wa hali ya juu, mtu mzima kabisa unakwenda kutembea na dada wa watu wa design hii kweli?
Tukomaga. Vipi? Tamu. Juisi.
Wewe kweli Taila. Wewe naye kwa kupenda kwako vitu vya sukari ndio maana wajanja wenye uchu wanatumia hiyo mbinu kukunasa. Wanamaliza wanakula mzigo. Penda vya chumvi wakati mwingine vinakuokoa na kukuweka salama. Chizi Taila mbwa wewe, mento crazy STBT. Shenzi. Umeona mnavyonikomaliaga na mambo yenu eh? Wakati kila kitu kiko open space, mambo haya hapa, huyu hapa mwenyewe mhusika.
Kumbe na wewe pia amnazo wewe. Wewe hapo. Yaani wewe unaongea sana ndugu yangu. Hivi kweli maneno yote uliyozungumza hivi, sasa huyu kiziwi haya anakusikiaje kwa mfano?
Hata kama hajanisikia lakini si nimelitoa tayari kifuani. Nimepunguza hasira, shida iko wapi mzee?
Ah, dukuduku.
Dukuduku nimelitoa, nataka lipasuke tumboni humo kama mjusi pwa, alafu nife.
Au sasa wewe kijana mpumbavu tulia, piga magoti kwanza. Piga magoti
Mkweche,
Piga magoti.
kwanza. Piga magoti.
sisi tumetoka mbali jamani.
Piga magoti hapo. Piga magoti.
Martini, tulieni basi kwanza.
Ah, unataka utueleze kwa nini unafanya mambo makubwa kinyume na sheria na inapotaka. Mjumbe.
Mjumbe tena.
Tulia, tulia.
Mjumbe, mimi nakiri kuwa niko naye Nuru huyu kwa muda mrefu sana, na niko naye sio tu kwa ajili ya matamanio ya nafsi katika kujiridhisha, bali niko naye kabisa, yani kimahusiano.
Da, ama kweli kimfaacho mtu chake. Unataka kuniambia wewe bwana unampenda kweli Nuru kuliko bwana Martin?
Wewe, hakuna mtu alikuruhusu uzungumze kwenye kikao hiki. Kikao ni cha kwangu mimi, naomba tuheshimiane.
Bora ulivyozungumza wewe mjumbe, ningezungumza mimi ningeonekana ninanongwa. Haisaidii hiyo. Hichi kikao ni cha mjumbe. Kama uelewi na una ugaidi, una ukaidi, hapa uondoke. Unaenda tulia.
Nitakwenda bwana.
Oti, hivi unafahamu kwamba Nuru ni mjamzito?
Mbona swali rahisi tu hilo?
Yaani mjamzito,
Haujaelewa swali au nimeongea labda lugha ambayo si tofauti na ya kwako? Nauliza hivi, unafahamu kwamba Nuru ni mjamzito?
na nafahamu kwamba Nuru ni mjamzito, na bila ya kupepesa macho ujauzito huo wa Nuru ni wa kwangu mimi.
Niliwaambia mimi na hakuna yoyote aliyeniamini kwamba mimi ujauzito sio wa kwangu.
Ha?
Huyu Nuru mimi sija kushirikiana naye chochote kinachohusiana na mapenzi. Huyu anajua uongo my friend.
Anayokataa.
Sawa, umesema unafahamu kwamba Nuru ni mjamzito. Una mpango naye gani?
Yani mpango au sikusikia vizuri.
Inamaanisha kwamba kila ninachokizungumza mimi unahitaji nirudie mara ya pili, si ndio? Kwa faida ya wote na kuuliza, huyo binti ni mjamzito uliokaa naye hapo anaitwa Nuru. Je, una mpango naye upi?
Mimi mpango wangu ni kuwa naye huyu bibie kwenye shida na raha, nikitambua kuwa ni mjamzito na nikitarajia kuwa mimi ndiye baba, kwa hiyo baadaye awe mke wangu.
Haya makubwa haya. Mimi nilijua Martini peke yake, kumbe kuna wengine bwana wanampenda Nuru. Ama kweli Mwenyezi Mungu akikupa kilema kukoseshi kuwa na mwendo. Bwana Martini, we hapa hauna chako.
Mimi ndo nashukuru.
Sawa.
Maga,
Ndio.
nafikiri umesikia mazungumzo kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia.
Na huyo mheshimiwa pamoja na muuliza mara mbili mbili, lakini kiufupi ushafahamu na umesikia anachozungumza. Wewe ni kaka mtu sasa, una maamuzi yepi?
Labda mjumbe, nikwambie kitu.
Ndio.
Nuru ameshakuwa mtu mzima sasa. Ana haki ya kupenda na kupendwa na kuhudumiwa kama wanawake wengine.
Sawa.
Isingekuwa hiyo mimba hii, Nuru ningemkabidhi Bwana Martin. Lakini kwa sababu huyu bwana amekiri kwamba mimba ni ya kwake, basi tuseme family life.
Wewe mheshimiwa, umesikia mazungumzo ambayo anazungumza kaka mtu?
Mimi nimesikia, na kwa kuwa mimi nimekiri kuwa huyu ni mwenzangu sasa, na ndio hivyo katika hali ya ujauzito, basi mimi nitamtunza na sitamnyanyapaa kwa jambo lolote lile. Nafahamu kuhusu hali yake, nitaishi naye na ndo atakuwa mke wangu mimi, kwa sababu mimi nafikiri mambo haya hayana haja ya kupelekana sijui polisi na nini. Wakuu tu, kama vipi uungwana utumike, tulimalize malize tu.
Mimi samahani, naomba niingilie hapo. Mimi kwa moyo wangu mkunjufu, maana yake ile jalamba nilikuwa nakabidhiwa mimi, ila kiukweli kabisa nimekunjua moyo wangu kwamba huyu bwana yuko na Nuru na angalau yupo kwako. Angalau yupo kwako. Kwa changamoto yoyote ile usisite kutushirikisha au tushirikiane tuweze kuangalia tunatatua vipi, kwa sababu Nuru ni wa kwetu wote sote. Yaani ni wa kwetu familia wote hapa kwa pamoja, yani tunajua matatizo yake na kila kitu. Kwa hiyo wewe umeshalivaa ili jalamba kwa upande wako uko naye. Kwa hiyo kama likitokea tatizo basi tunashirikiana, au sio ndugu yangu?
Na mimi niseme kitu kimoja. Kwanza kabisa naunga hoja mkono kabisa. Na siku zote kitchen party ya kunguni ujue ukumbi wake kitanda.
Kabisa. Sema naunga hoja mkono au naunga mkono hoja.
Umenielewa sijui eh? Hoja mkono. Si ndio hivyo?
Sema basi naunga mkono hoja.
Naunga hoja mkono. Naunga mkono hoja.
Kikao cha protocol hicho umekosea.
Ni protocol jamani, kidogo tulikuwa tunafuata. Wewe bwana mkubwa tu, mimi ninachokiomba uishi katika hayo maneno yako. Japokuwa mbele yako atakuwa yuko Nuru, lakini kumbuka na sisi tutakuwa nyuma yako. Tutakuwa tunakuona kwa kila kitu ambacho kinaendelea. Umeelewa? Kwa hali yoyote, kwa machozi, kwa furaha, sisi tutakuwa nyuma yenu.
Yaani wewe uko mbele, sisi kuna jicho huku nyuma yako tunakuwa tunakuangalia.
Tunakuona. Na sisi kwa taarifa yako kwanza hatutolala wala hatutosinzia. Tutakuwa tunakuangalia wewe kwa jicho hilo la nyuma.
Mimi nakiri mbele zenu na hata mbele za Mungu pia. Nataka kwanza mtakapoondoka hapa mjihakikishie kwamba Nuru mmemwacha kwangu mimi oti ni sehemu yake salama, yupo kwenye mikono salama, yani kwangu mimi.
Anajigamba.
Yaani afu bwana komaa sana.
Lakini si dishi smart hiyo.
Ndio napenda.
Basi mimi niseme kwa moyo mkunjufu. Bwana Oti, karibu kwenye familia yetu. Karibu sana.
Lakini fresh. Fresh. Ila ana haraka.
Fresh.
Waheshimiwa, mimi nafikiri mpaka tulipofikia hapa, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu simu niliyopokea na mazungumzo niliambiwa, nilijua hapa itakuwa mshike mshike, ila Mungu ametusaidia. Waswahili wanasema tufunike kombe mwanaharamu apite.
Vipi?
Hili jambo lisitoke tena hapa likaenda sehemu nyingine, kwa sababu huyu ndio kaka, yule ndio mlengwa. Wewe umesema umeridhia na rafiki yako analiunga mkono hilo jambo, si ndio? Sasa cha msingi, nikiwa kama mjumbe, tushikane mikono, tumuombe Mungu, tuanze mapya na maisha mapya kwa raha na mustarehe. Shikaneni mikono.
Ili maisha ile.
Sawa, na sawa.
Sasa mpe mkono huyo uone.
Wewe.
Hivi.
Naam.
Huku bado.
Huko hapo unapajua. Tayari.
Sasa Bena.
Hata hatujafika mbali.
Kawaida yake.
Balaa hilo.
Yaani anajichekesha lakini kaumia.
Mchezo.
Lazima wewe unajua ule mvimbo.
Sio mchezo.
Pole bwana.
Hajapasuka jicho.